قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد. قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد، يا سيدي يا محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ukarimu wake ametuweka pamoja siku ya leo, siku ya Jumatano, usiku wa kuamkia Alhamisi, kama ada katika darasa letu hili Fiqhu Sirati Nabawiya, kufahamu na kuangalia yale mazingatio tunayoyapata katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na leo insha Allah tutaendelea na pale ambapo tuliachia Jumatano iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tukimzungumza Mtume katika safari yake ya kwanza kwenda Sham kwa ajili ya biashara, na tukaeleza mazingatio yaliyokuweko ndani ya safari kama ile, mambo aliyopambana nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaiangalia safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya pili kwenda Sham pamoja na kumuoa Mama Khadija. Tutaiangalia haya mambo na tujifunze kitu katika haya ambayo kwamba tuyazungumza kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad, tuwe tuna masomo fulani ambayo sisi twachukua katika durusi kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam Kama tulivyozungumza, aliishi maisha ya dhiki, maisha ya kimaskini. Yalikuwa ni maisha magumu, na ndiyo maana Mtume alijishughulisha na kutunga mbuzi. Tumeeleza hizo. Alijishughulisha Mtume kwenda Sham kufanya biashara pamoja na ammi yake Abu Talib, na ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam ana miaka 12. Yale yote ni juhudi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutafuta maisha na kutafuta riziki itakayomsaidia katika maisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika miaka 25, na nimetangulia kuzungumza katika durusi za nyuma kuwa Abu Talib alikuwa na watoto wengi na alikuwa ni maskini. Alayhi wasallam alipofikia miaka 25, Abu Talib ambaye ni ammi yake aliketi na Mtume akampa mashauri. Mashauri aliyomwambia Mtume, alimwambia kuna toka hivi karibuni kuelekea Sham kwa ajili ya biashara. Na kwa upande mwingine yamwambia Mtume, Khadija bintu Khuwailid ni mwanamke tajiri ambaye yuwapa wanaume pesa au yuwapa watu pesa kwenda Sham kufanya biashara, kisha ukija na ile mali mwagawanya, kwanza waregesha rasilimali na ile faida mwagawanya kulingana na vile mlivyokubaliana. Kwa hivyo Abu Talib amwambia Mtume, kwa nini na wewe huendi kwa Khadija bintu Khuwailid al-Asadia ukamwambie akupe sehemu fulani katika mali yake, uende Sham ukafanye biashara, kisha ukija uregeshe rasilimali na mugawanye faida. Hii katika fiqhi yaitwa mudharaba. Mudharaba ni mimi nikupe wewe pesa, kwa mfano nikupe 100,000. Hii pesa nikwambie nenda ukafanye biashara. Ufanye biashara, tumewekeana kwa mfano ni miezi 6. Ufanye biashara ni miezi 6, ni miezi 3, ni miezi 2, ni mwezi mmoja, ni wiki 2, kulingamana na tulivyokubaliana mimi na wewe. Baada ya kumalizika huu mwezi au miezi 2, uje kwangu unambie ile 100,000 ulionipa rasilimali ni hii, na faida nilizopata kwa mfano ni hizi 50,000. Sasa hii 50,000 twagawanya mimi na wewe. Twaweza tukagawanya nusu kwa nusu, twaweza tukagawanya wewe nikakupa nyingi, mimi nikachukua kidogo, twaweza tukagawanya mimi nikachukua nyingi, wewe ukachukua kidogo. Ni vile ambavyo sisi tutakubaliana. Hii ni biashara yaitwa mudharaba na imo katika vitabu vya fiqh. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kusikia yale mazungumzo ya ammi yake Abu Talib wakati wajishauri na kufikiri, zikafika hizi habari kwa mama Khadija. Yaonekana yale mazungumzo yalikuwa si mazungumzo ya siri sana, kiasi cha kwamba kuna mtu alimkwenda nyumbani kwa mama Khadija akamwambia kuwa Abu Talib yamhimiza Muhammad aje umpe pesa na yeye aende akafanye biashara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka alitangaa kwa sifa mbili. Alitangaa kwa sifa ya kuwa ni mkweli, sifa ya pili ni mwaminifu. Hivyo mama Khadija akafurahi na akaridhika, akamtuma yule yule aliyemletea habari, akamwambia nenda akamwambia Muhammad aje, nitampa pesa afanye biashara, na akileta ile faida yeye nitampa kingi kuliko kile ambacho nawapa watu wengine.
Kwa hivyo Abu Talib alimtumania Mtume habari, alimshauri Mtume. Kisha mama Khadija mwenyewe aliposikia yale maneno, pia na yeye akamtumia Mtume nini? Ujumbe, ili Mtume aende wafanye biashara kama hii. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa mama Khadija na wakakubaliana, na akapewa kitita cha pesa aende Sham akafanye biashara. Na mama Khadija akatoa mtumishi wake aitwa Maisara. Akatoa mtumishi wake aitwa Maisara, akamwambia nenda na Muhammad, yani uwe pamoja na yeye. Ala kulli hali, msafara ukatoka, watu si Mtume na Maisara peke yake, ni msafara wa watu wengi, lakini katika jumla ya wasafiri ni Mtume pamoja na Maisara ambaye ni mtumwa wa mama Khadija. Walipofika sehemu inayoitwa Busra. Busra ni kijiji kiko karibu na Sham. Walipofika karibu, kuna rahib, padri ambaye yuaitwa Nastura. Yule tuliyemzungumza wiki iliyopita aitwa Bahira, huyu wa pili yuaitwa Nastura. Huyu padri alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuita Maisara akamuuliza, akamwambia ni nani huyu? Akamwambia ni mtu kutoka Maka, ni mtu Mkureshi yutoka katika haram ya Maka. Akamuuliza afi ainaihi humra, katika macho yake kuna wekundu? Akamwambia naam. Akamwambia la tufariquhu, usiachane naye, kila mahali huyu tembea naye, fa innahu akhirul anbiya, huyu ndiye atakayekuwa mtume wa mwisho. Katika mambo ambayo Maisara aliyaona kwa Bwana Mtume Muhammad, alikuwa akiona kivuli kikimfinika Mtume kila mahali ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatembea, kikimfinika na lile jua ili Mtume asiteketee. Wakafanya biashara Sham, wakarudi. Waliporudi, Maisara akamhadithia Mama Khadija maneno ya yule rahib Nastura, na akamweleza yote aliyoyaona yeye mwenyewe katika ile safari. Kwa upande mwingine, Mama Khadija akiangalia wote aliyowapa pesa wakafanya biashara, akaona faida aliyokuja nayo Mtume ni nyingi zaidi, ni mara mbili ya kile ambacho wengine wamekileta mbele yake. Kwa hivyo akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile ambacho walikuwa wamekubaliana, na ni kama inavyozungumza taarikhi, hakumpa kitu kidogo, alimpa kitu ambacho kwamba kilikuwa ni kizuri, lakini yale maneno yaliyozungumzwa na Maisara tayari yaliacha athar katika moyo wa Mama Khadija. Mama Khadija ni nani? Mama Khadija ni Khadijatu bintu Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay. Huyu ni mwanamke alikuwa mfanyabiashara na alikuwa tajiri na alikuwa ni mwanamke anayeheshimika sana katika mji wa Maka, na ni mwanamke katika zile nyumba tukufu. Ni mwanamke ambaye ametoka katika zile nyumba ambazo ni tukufu. Kwa sababu ya utajiri wake na kwa sababu ya mali yake na kwa sababu ya utukufu alionao, watu walikuwa wakipigania kutaka kumuoa. Lakini Mama Khadija mwenyewe alikuwa hataki. Kila aliyekuja kumposa Mama Khadija alikuwa haonyeshi raghba wala hataki kuolewa na mtu kama yule. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kuwa tajiri, Mama Khadija aliolewa na waume wawili na wote walifariki wakamwacha yeye. Mume wa kwanza aliyemuoa, ambaye ndiye aliyemuondoshia ubikra wake, Ni Atiq ibn Aidh ibn Abdullah ibn Amri ibn Makhzum. Huyu ndiye mume wa kwanza aliyemuoa mama Khadija. Kisha huyu mume akafariki, lakini alifariki na ilhali yeye na mama Khadija wamezaa mtoto mmoja. Ni nani? Wamemzaa mtoto aitwa Hindu bintu Atiq ibn Aidh. Na kwa huyu mume mama Khadija alirithi mali. Kisha baada ya kufiliwa na huyu mume akaolewa na mume mwingine ambaye ni Abu Hala An-Nabash ibn Zurara. Huyu ndiye mume wa pili aliyemuoa. Na kwa huyu mume wakazaa watoto wawili, mvulana na msichana. Walizaa mtoto waliyemuita Hindu bintu Abi Hala, na mtoto wa kiume waliyemzaa ni Hala ibnu Abi Hala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akimuoa mama Khadija, tayari mama Khadija alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Alikuwa na wasichana wawili na mvulana mmoja. Kwa hivyo kisheria hawa watakuwa ni watoto wa kambo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yale maneno yaliyozungumza Maisara tumesema yalikuwa yamemwathiri mama Khadija. Kwa hivyo mama Khadija yeye mwenyewe baada ya kuketi na kufikiri na kupima na kuangalia, akaona katika huu mji wa Makka hakuna anayefaa kuwa mume wangu zaidi ya huyo Muhammad ibn Abdullah. Huyu ndiye anayefaa aniowe awe mume wangu. Akaketi na rafiki yake aitwa Nafisa bintu Munabbih, akamwelezea lile jambo kwamba mimi namtaka huyu aniowe, sijui nitampata kwa njia gani. Nafisa akamwambia mama Khadija, niachie mimi, nitahakikisha nimekuunganisha na yeye. Kwa hivyo mama Nafisa akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yuamuuliza, ushakuwa kijana mashallah, barobaro, kijana miaka 25, ni kipi kinachokuzuilia kuoa? Mtume akamwambia, nitaoa vipi na mimi hali yangu ni hii? Akamuuliza, je, fa in kufita, je ukitoshelezwa, yani je ukipata mke ambaye kwamba ana chake, mke ambaye kwamba ana uwezo wake, mke ambaye hatokusumbua, wasemaje? Mtume akamuuliza Nafisa, ni nani? Akamwambia Khadija bintu Khuwailid. Mtume akamwambia, ikiwa ni Khadija niko tayari. Nafisa akampelekea habari mama Khadija. Mama Khadija akayapokea yale maneno na masala yakafanywa. Mtume akenda akawaambia maammi zake, akamwambia Abu Talib na akamweleza Hamza na maammi zake wengine wote, wakayapokea yale mambo kwa furaha. Na yeye mama Khadija akawaambia familia yake, akamwambia ammi yake Amr ibn Asad, kwa sababu babake alikuwa ashakufa. Ukisoma katika vitabu kadhaa vya tarikhi wasema kipindi hichi mama Khadija babake amekufa. Ingawaje ukisoma katika hadha alhabibu ya muhib ya Sheikh Abu Bakr al-Jazairi ameandika kuwa alikuwa hai, lakini ukisoma vitabu vingine vya sira vingi ambavyo nimevipitia wamesema kipindi hichi alikuwa ashakufa. Babake mama Khadija alikufa kabla ya Harbul Fijar. Harbul Fijar ni vita maarufu ambavyo vilipitika kabla ya Mtume kumwoa mama Khadija. Kwa hivyo mipango ikafanywa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuoa mama Khadija. Katika akdi kulihudhuria watu wengi, Bani Mudhar karibu wote walihudhuria, na baadhi ya watu wengine katika jamaa za mama Khadija walihudhuria. Katika masahaba tunaowafahamu, na kipindi hicho Mtume hajatumilizwa, lakini katika masahaba tunaowafahamu ni Sayyiduna Abu Bakrin, ni katika waliohudhuria, kwa sababu yeye na Mtume walikuwa ni marafiki sana hata kabla Mtume hajatumilizwa. Yeye pia alihudhuria katika akdi kama hii. Kipindi hicho mama Khadija ana miaka 40. Hivyo Mtume amemuoa mama Khadija ikiwa mama Khadija amemzidi Mtume kwa miaka mingapi?
15. Na nitairudia nukta hii ya Mtume kwa Mama Khadija, na ile hali Mama Khadija amemzidi Mtume kwa miaka mingapi? 15. Mahari ambayo Mtume alitoa kumtolea Mama Khadija ilikuwa ni ngamia 20. Ndio mahari ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtolea. Abu Talib alisoma khutbatu nikah, Waraqat ibn Nawfal na yeye akasoma khutbatu an-nikah, kisha ammi yake ambaye ni Amr ibn Asad ndiye aliyemuozesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kumuoa Mama Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Mama Khadija alizaa watoto wake wote isipokuwa mmoja, isipokuwa Ibrahim. Lakini mtoto wao wa kwanza ilikuwa ni Qasim, mtoto wao wa pili alikuwa ni Zainab, mtoto wao wa tatu akawa ni Ruqayya, mtoto wao wa nne akawa ni Ummu Kulthum, mtoto wao wa tano akawa ni Fatima, mtoto wao wa sita akawa ni Abdullahi. Hawa watoto sita wa kiume, Qasim na Abdullahi, walikufa kabla Mtume kutumilizwa. Ama hawa mabinti wanne walikufa baada ya Mtume kutumilizwa, lakini watatu katika wao walikufa katika uhai wa Mtume. Yani Mtume aliwazika mwenyewe binti zake. Mtume alimzika Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, yeye mwenyewe Mtume aliwazika. Fatima peke yake ndiye aliyekufa baada ya Mtume kwa miezi 6. Baada ya Mtume kufa, kwa ufupi, katika familia ya Mtume, wa kwanza aliyemfuata Mtume baada ya Mtume kufa ni mama yetu Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akazaa mtoto mwingine ambaye ni Ibrahim, lakini kwa Mariatul Qibtiyya, na huyo tutakuja kumzungumza tutakapofika katika kuzungumza wale vijakazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ndugu zangu, hii ndio safari ya Mtume ya pili kwenda Sham, na safari hii ilizaa matunda ya Mtume kumuoa nani? Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Sasa kawaida yetu katika darasa hili huwa twazungumza kwanza makta ya sira, kisha baada ya kuizungumza hiyo makta ndio tuangalia ni kitu gani ambacho kwamba twapata mazingatio gani katika makta kama hayo. Kwa hivyo hapa tuna makta mbili. Tuna makta ya Mtume kwenda Sham kwa biashara, na tuna makta ya Mtume kumwoa Mama Khadija. Ama mazingatio katika makta ya Mtume kwenda Sham kibiashara ni sawa na yale yale mazingatio tuliyoyazungumza katika wiki iliyopita, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijihisi kuwa ni mtu ana masulia. Mtume alikuwa ana ule utu kuanzia ni mdogo akikulia. Kwa hivyo Mtume alipomuona ammi yake amelemewa na uzito wa maisha, Mtume alikuwa tayari kufanya kazi apate tabu ili apate chochote cha kuleta nyumbani kisaidie katika matumizi. Na haya tuliyazungumza kwa urefu wiki iliyopita, sioni kama kuna dharura tena tuyarejelee. Ama katika makta ya Mtume kumuoa Mama Khadija tuna faida kadhaa ambazo kwamba tuzipata. Faida ya kwanza au zingatio la kwanza ni kuwa si makosa zamani mwanamke anapompenda mwanamume na mwenyewe mwanamke huyu yuwaona kuwa mimi huyu namna alivyo ndiyo yule mume ninayemtaka, nitaishi naye. Si makosa mwanamke yule akimjulisha mwanamume yule na ndoa ikapita kihalali, maisha yakasonga mbele, si makosa. Taban, kwa ulimwengu wa leo jambo hili laweza likafasirika vingine.
Waweza ukafasiriwa kuwa huna adabu. Mwanamke aweza akafasiriwa hivyo, aweza akafasiriwa kuwa hana heshima, aweza akafasiriwa ya kuwa ni kwa lugha za kijana yajigonga, si ndio hivyo? Lakini tunapokuja katika milango ya kisheria hakuna makosa. Zamani mwanamke anapojipendekeza kwa mume ambaye yuwaona kuwa huyu yuwafaa kunioa, mwanamke yule amtumie salamu, amwambie mume yule kuwa mimi natamani unioe. Tumelipata wapi hilo? Tumelipata kwa Mama Khadija. Alimtuma nani? Alimtuma nani? Nafisa, si Safina. Alimtuma nani? Safina ibn Munabbih, ili akamwambie mtume kuwa mimi niko tayari, wewe ufanyeje? Unioe. Na limo hilo kwenye Qur'ani, kwenye Qur'ani liko Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam, wale mabinti zake walipokuja kwa baba yao, masomo kwenye Qur'ani kwa Nabii Musa alipokimbia Misri alikwenda akakuta mabinti wako katika kisima, mbuzi zao ziko kando, watu wengine ndio ambao wanywisha mbuzi zao. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawauliza wale mabinti, ma khatbukuma, muna nini, mbona mmekaa kando? Wale wakamwambia la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir, hatuwezi sisi kwenda kusongamana na wanaume katika kuwanywesha wanyama. Baba yetu angelifanya mwenyewe kazi, lakini ni mtu mzima, nyumbani ni sisi mabinti peke yetu, hakuna ndugu yetu wa kiume. Qur'ani yasema fasaka lahuma. Nabii Musa kuna jiwe akaliondosha, akawasaidia wale mabinti wakanwa, wale mbuzi zao zikanywa maji. Wale mabinti wakarejea nyumbani mapema siku ile. Baba yuwajua mabinti zangu hurudi usiku kwa sababu ni mpaka watu waondoke ndio wao waonyeshe wanyama. Akishangaa baba Nabii Shuaibu au na mabinti wamerudi mapema, akawauliza kuna nini? Akamweleza. Nabii Shuaibu akamwambia mmoja wao, nenda ukamuite aje. Yule binti aliyekwenda ni yule mdogo, si yule, manake ni mabinti wawili, mkubwa na mdogo. Aliyekwenda ni mdogo. Yule mdogo akamfuata Nabii Musa akamwambia, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba yuwakuita akakulipe kwa ihsani ambayo kwamba umetufanyia. Nabii Musa akawa yuenda naye, lakini Nabii Musa akamwambia yule binti, wewe utakuwa nyuma, mimi nitakuwa wapi? Mbele. Ikiwa ni koa niambie tu, kama barabara mbili niambie fuata kushoto, fuata kulia, nenda moja kwa moja. Kwa sababu lau angelitembea mbele yake na upepo, halafu ule upepo ukampiga ukamshika nguo, singelikuwa ni hatari. Angalia vijana wacheka, wana raha. Mambo yenu hayo, si ndio? Walipofika nyumbani baada ya Nabii Musa kujieleza mbele ya Nabii Shuaib, mpaka alipomaliza, yule binti mdogo tayari alikuwa ashampenda Nabii Musa, lakini hawezi kusema wazi kuwa nimefanya nini, nishampenda. Akapigiliza, piga kwa mbali, akamwambia babake, ya abati staajirhu, baba muandike kazi huyo, inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, mtu anayefaa kuandikwa kazi ni yule ambaye ana nguvu. Aliziona wapi nguvu zake? Kisimani. Al-amin, mwaminifu. Aliona wapi uaminifu wake? Alipomwambia kwamba mimi nitatembea wapi? Mbele yako. Kwa hivyo hakuna ubaya binti akimpenda mtu, ima kwa uwazi au kwa ishara, tasrihan au talmihan. Bal ndugu zangu, hata mzazi ambaye Mwenyezi Mungu amempa mabinti, zamani katika kuketi ule mzazi akaangalia akaona kijana barobaro mzuri mwenye istikama na dini yake, mzazi yule hana makosa ya kumwambia ule kijana nyumbani na mabinti, Nataka nikuozeshe mmoja. Wala haiwi huyu mzazi yuamuuza binti yake, hapana, si makosa. Na hili limefanywa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipofili yule binti yake Hafsa, alipofiliwa na mume, baada ya kumaliza eda, Sayyidina Umar mwenyewe alimwenda Sayyidina Uthman, na wakati huo Sayyidina Uthman amefiliwa na mkewe Ruqayya. Kwa hivyo imeswalifu Sayyidina Uthman amefiliwa na mke, hana mke, na Hafsa amefiliwa na nani? Na mume, hana mume. Akamwendea akamwambia, binti yangu amefiliwa na mume na wewe umefiliwa na mke, na binti yangu ashamaliza eda, waonaje nikuoze? Alikuwa yuamuza. Sayyidina Umar aliangalia akaona huyu Uthman ni mtu ambaye yuwastahiki kuketi na binti yangu. Sayyidina Uthman akamwambia, la, mimi bado sijakuwa na raghba ya kuoa. Akaangalia Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar akamfuata Sayyidina Abubakar, akamwambia, binti yangu ni kadhaa ni kadhaa, mimi niko tayari nikuozeshe. Sayyidina Abubakar huyo hakumjibu, alimnyamazia. Sayyidina Umar yasema, kati ya Uthman na Abu Bakri, mtu ambaye jibu lake limeniudhi la Abu Bakri. Maana yake Uthman angalau amenambia mimi sijaamua. Abu Bakri alinyamazia kimya. Sasa sijui ameridhika, hakuridhika, yuwataka, hataki. Kisha baada ya muda kidogo Mtume ndo akataka kumwoa nani? Hafsa. Sayyidina Umar angalia, amempata bora zaidi kuliko Uthman na Abu Bakar. Sayyidina Bakar akamwambia Sayyidina Uthman, akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia pengine ile siku uliyokuja kuniambia kuhusu Hafsa niliponyamaza ulikasirika. Akamwambia nilikasirika. Akamwambia nilinyamaza kusudi kwa sababu siku moja mimi na Mtume twazungumza, Mtume akamtaja binti yako Hafsa kwamba akimaliza eda yeye atamuoa. Kwa hivyo sikuwa tayari mimi kuzungumza mazungumzo ya siri tunaoyazungumza mimi na nani? Na Mtume. Lakini lau Mtume asingelimuoa mimi ningelimuoa. Lakini Mtume twazungumza mazungumzo ya siri akanitajia. Sasa siku ile kama ningelikwambia subiri Mtume waja, ningelikuwa nimetoa siri ya nani? Na mimi siko tayari kutoa siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tumepiga hii mifano kwa sababu hili ni zingatio muhimu sana ambalo twalipata, na nikizungumza hivi haswa katika ulimwengu wa leo. Ikiwa katika darasa hii kuna wazazi, na mimi nawaona wazazi wameketiketi, wazazi, na mimi ni mmoja katika hao wazazi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ananipa vibinti, ingaje bado vidogo vidogo, lakini vitakuwa, si ndio? Basi si makosa mzazi ambaye Mwenyezi Mungu amempa binti anapoona mtu ambaye ni mustaqim katika mambo ya dini na tabia yake ni nzuri, si makosa kuzungumza na yule kijana ili aje amuoe nani? Huyu binti yake, si makosa. Wala si makosa mwanamke aliyempenda mwanamume kumtumania salamu kwamba nataka kuolewa na wewe, na tumeliona hili kwa mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Lakini pia mama Khadija ni mwanamke mbora sana katika Uislamu, katika mambo ambayo ni muhimu tuyazungumze. Mama Khadija ni mwanamke mbora mbora ajabu. Mtume Muhammad katika hadithi sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim, Mtume asema khairu nisaiha khairu nisa'il janna Maryamu bintu Imran wa khairu nisaiha Khadija bintu Khuwailid. Mtume asema wanawake bora ndani ya pepo ni Maryam mamake Nabii Isa na Khadija ambaye ni mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila na ubora wa mama Khadija ni siku moja Mtume ameketi nyumbani kwa mama Khadija. Mtume alikuwa amehitaji kitu, amehitaji kama maji. Mama Khadija amekwenda kumletea Mtume. Ghafla Jibril akamshukia Mtume Muhammad akamwambia sallallahu alaihi wasallam, Khadija atakuletea kitu, basi akikuletea Kwanza mpe salamu zangu, mwambie nimemsalimia. Kisha wabashirha, mpe bishara kwamba kule peponi ametayarishiwa nyumba ambayo kwamba tofali moja ni dhahabu, moja ni fedha. Tofali dhahabu, ndani ya nyumba hiyo la swakhaba fihi wala nasab, akiingia ndani hakuna tabu wala hakuna mayowe. Amebashiriwa na ilhali yuko wapi? Yuko duniani. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila ya mama mtukufu kama huyu ni hadithi iliyomo vile vile katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, hadithi iliyopokewa na mama Aisha asema, ma ghirtu ala nisa'i nabiyyi sallallahu alayhi wasallam illa ala Khadija. Mama Aisha asema katika wake za mtume wote hakuna mwanamke ambaye nilikuwa nina wivu naye kama Khadija. Yani kwa lugha leo mama Aisha alikuwa ana wivu na maiti. Tuzungumze lugha leo, sawa? Mama Aisha alikuwa ana wivu na nani? Kwa sababu akiolewa mama Aisha, mama Khadija amefariki zamani. Lakini asema sikuwa na wivu katika kwa wakeze mtume kama wivu niliokuwa nao kwa Khadija. Asema wa inni lam udrika, sikumuona kamwe, sikumpata kamwe, simjui ni mnene, simjui ni mrefu, simjui ni mfupi, lakini nilikuwa na wivu na yeye. Asema wakana Rasulullah, alikuwa mtume idha dhabaha shata, akichinja mbuzi, yakulu, husema arsilu biha ila asdiqai Khadija. Mtume akichinja mbuzi alikuwa akisema huyu mbuzi akatwe katwe, kisha wapelekewe marafiki za mama Khadija, wale wanawake marafiki zake wapewe nyama kama ile. Mama Aisha asema fa aghlabtuhu yawman, kuna siku moja mtume nikamkasirisha, yani mtume kidogo nilimtaja Khadija vibaya. Fakultu, mimi nikasema Khadija basi ni Khadija tu, Khadija, ukisimama Khadija, ukiketi, ukilala Khadija. Mtume akamwambia inni ruziqtu hubbaha, inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda. Kwa hivyo riziki si chakula peke yake, hata kule kupenda pia nini ni riziki. Inni ruziqtu hubbaha, mimi Mwenyezi Mungu amenitia mapenzi, amenijalia nampenda tu. Katika hadithi nyingine tumalizie fadhila za mama Khadija. Katika hadithi nyingine inayoeleza fadhila ya mama Khadija ni hadithi iliyotajwa na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake na al-Imamu Tabarani kupitia kwa njia ya Masruq kumpokea mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha asema kana Rasulullah, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakadu yakhruju min albayti hatta yadhkura Khadija. Mtume ilikuwa hatoki nyumbani mpaka atamtaja Khadija, hamtaji tu, fayuhsinu thanaa alaiha, alikuwa akimsifu. Na nyinyi mwajua kwamba ugomvi wa mwanamke ni umsifu mwanamke mwingine mbele yake, si mwajua hiyo? Sasa mama Aisha asema mtume alikuwa hatoki ndani ya nyumba mpaka amtaje nani? Mama Khadija. Kisha mbali na kumtaja mama Khadija, si Khadija tu, fayuhsinu thanaa alaiha, na alikuwa akimsifu Khadija. Alikuwa ni kadhaa, Khadija ni kadhaa, tumeishi kadhaa. Asema fadhakaraha yauman min alayam, kuna siku moja mtume alimtaja Khadija. Fa akhadhatni alghairatu, ule wivu ukaniingia. Faqultu, nikamwambia mtume, hal kanat illa ajuzan Khadija, Khadija mwenyewe alikuwa nkizere, si ulipokioa kina miaka 40, wewe na miaka 25. Kwa hivyo umempata mwanamke ambaye tayari alikuwa nani? Ni mzee, umri yankushile miaka 15. Kisha akamwambia kad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu ankupa badali mzuri kuliko Khadija. Ajipendelea nani? Ajipendelea yeye. Yani mimi ni mdogo wako, alafu mimi umenipata ni mwanamwali, lakini kama ni Khadija ankuzidi miaka 15.
Na tayari umempata, ashaolewa na wanaume wangapi? Wawili. Kad abdalaka Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu amekubadilishia, amekupa badali bora, mwanamke bora kuliko Khadija, akijikusudia yeye. Mama Aisha asema faghadhiba, Mtume akakasirika. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia Khadija, la wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajanipa badali bora kuliko Khadija, hata ukafanya nini. Mwenyezi Mungu hajanipa badali bora kumliko nani? Khadija. Akamwambia amanat bi, aliniamini Khadija, idh kafara nnasu, watu walipokuwa wamenikufuru hawanitaki, Khadija aliniamini kuwa mimi ni mtume. Wasaddaqatni idh kadhabani nnasu, alinisadikisha kipindi ambacho watu walikuwa wakaniita mrongo, nikiingia ndani ya nyumba mke wangu aniita nani? Aniita mkweli. Wawasatni bimaliha idh haramani nnasu, alinikundua, alinipa mali yake nikatumia kipindi ambacho watu walikuwa wameninyima mali zao, watu hawataki na mali zao, lakini Khadija alinifungulia mikono wazi nikaitumia mali yake. Kisha warazakani Allahu minha alwalada duna ghairiha minan nisa, kisha Mwenyezi Mungu kwa Khadija amenipa watoto, kwenu sikupata watoto. Kwa hivyo Mtume alikuwa akimpenda Mama Khadija sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na lazima tukipende kilichopendwa na Mtume. Sio kwamba Mtume alikuwa akiwachukia wakeze wengine, lakini ni kama ile aya tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ni kama hii aya, watu huzidiana, huyu ni mbora, Mama Aisha ni mbora, wala hilo halina mjadala. Lakini tunapomweka na Mama Khadija tutasema Mama Khadija ni bora kumliko nani? Mama Aisha, kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni katika zingatio la Mtume kumwoa Mama Khadija. Lakini vile vile katika mazingatio ambayo ni muhimu tuyazungumze ya Mtume kumwoa Mama Khadija. Nimetangulia kusema Mtume na Mama Khadija tofauti yao ni miaka mingapi? 15. Kwani Mtume wakati yuwaoa Maka hakukuwa na wanawali? Walikuweko, alisa kadhalika. Ni nyumba gani ambayo Mtume alikuwa atakwenda kuingia kutaka binti anyimwe? Iko nyumba hiyo? Wakati tumetangulia kusema Mtume alitangaa kuwa ni mkweli, mwaminifu, na tabia zote, tabia mama ni mbili. Tabia mama ni mbili, ni ukweli na uaminifu. Ukimsikia mtu ni shujaa, ukisikia mtu ni karimu, tabia mama ni hizi mbili, na ndizo tabia ambazo Mtume amesifiwa nazo. Hamujasoma katika sira kwamba Mtume kabla ya kutumilizwa watu walikuwa wakimuita shujaa, watu walikuwa wakimuita karimu. Ni sifa alikuwa nazo, lakini watu walikuwa wakimsifu Mtume na zile tabia ambazo ndizo mama ya tabia, tabia ambazo ukizikosa hata ukawa na tabia nyingine bado utaonekana una kasoro katika tabia zako. Kwa hivyo kwa tabia alizokuwa nazo Mtume, nina hakika lau pale Maka angelitaka kuoa mwanamwali yoyote angelipata. Je, ni kipi kilichompelekea Mtume kumwoa Mama Khadija? Mtume alimuoa Mama Khadija si kwa sababu alikuwa na matamanio mengi. Hapana. Mtume alimuoa Mama Khadija kwa sababu Mama Khadija alikuwa ni mwanamke pale Maka akiitwa Al-Afifa At-Tahira. Ndilo jina lilobandikwa. Alikuwa akiitwa Al-Afifa, mwanamke mwenye kujichunga na madhambi, At-Tahira, aliyetahirika. Kwa hivyo ikitokea mtu akataka kutwambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na matamanio mengi ya kuoa sana, tutamuuliza basi, ikiwa Mtume ana hayo matamanio mengi ya kuoa sana, Mbona kile kipindi cha miaka 25 na ana matamanio mengi, mbona hayo matamanio hayakumsukuma kwenda kuoa nani? Mwanamwali, msichana mdogo, akaoa mwanamke ambaye tayari amempita miaka 15. Tafsiri yake ni mtume hakuwa ni mtu wa matamanio sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nukta nyingine, ikiwa mtume alikuwa ni mtu wa matamanio, na haya ninayoyazungumza ndiyo maneno ya Mayahudi, ndiyo maneno ya Wakristo, ya kwamba mtume yetu Muhammad kana rajulan shahwaniyan yasiru waraa shahawatihi wa maladhatihi, kwamba mtume alikuwa ni mtu asukumwa na matamanio, yani yeye ni mtu kila akiketi akili yake yafikiria seksi tu, yafikiria seksi, hana kitu chengine ambacho yafikiria. Ikiwa mtume alikuwa ni mtu wa matamanio, tujalie hivyo, mbona mtume katika kipindi chote alichoishi na mama Khadija, mbona hakuoa mke mwingine? Mtume na mama Khadija ameishi miaka 25. Mama Khadija akiondoka duniani, mtume na miaka mingapi? Miaka 50. Nafahamika. Na mwanadamu kipindi ambacho matamanio yampeleka mbio, kipindi ambacho mwanadamu shahwa ziko juu, ni kipindi cha kuanzia kubalighi mpaka kwenye miaka 45 mpaka kufika 50. Baada ya hapo, hata kama ni mtu wa matamanio, ile spidi hufanya nini? Hushuka, hupungua. Si kwamba hufa kabisa, lakini ile spidi ya ubarobaroni huwa imepungua. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa alikuwa ni mtu wa matamanio, hichi kipindi cha mtume miaka 25 aliyoishi na mama Khadija hakumuolelea mke mwingine, mbona mtume kipindi hichi matamanio hayakumtuma kutafuta mke mwingine? Shika mwenelewa maneno. Alikuwa na uwezo wa kuongeza mke, alikuwa na uwezo wa kuwa na kijakazi, na kipindi kile vijakazi ni wengi. Kwa hivyo mtume alikuwa ana uwezo ima ongeze mke au alikuwa ana uwezo awe na nini? Na kijakazi. Na mtume sallallahu alaihi wasallam yote hayo hakuyafanya, kuonyesha ya kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hatembei na matamanio yake kama namna wanavyodai baadhi ya wale ambao wataka kumharibia jina bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alioa wake zaidi ya mmoja baada ya kifo cha mama Khadija. Siku mtume alipomzika mama Khadija ndio alioa. Na wakeze mtume wote ukiwasoma, hakuna mwanamke ambaye mtume alimuoa tu kwa sababu matamanio ya msukuma. Hapana, kila mke ambaye mtume alimuoa alimuoa na sababu. Na nataka niyazungumze kwa ufupi masala haya kama njia, na haswa hapa tuna talabatul ilmi wengi, kama njia ya kuelewa zile hikma ambazo zilimsukuma mtume akaoa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuoa sana, wanazuoni wasema kulikuwa na hikma nne. Mtume katika kuoa sana kulikuwa na hikma ngapi? Nne. Hikma ya kwanza, mtume alioa sana kwa sababu ya alhikmatu alijtimaiya. Alhikmatu alijtimaiya, yale mambo ya kijamii, ile jamii yenyewe na mambo yaliyokuwa yakitokea ndiyo yaliyomsukuma mtume aowe sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hilo utalipata mtume kumuoa Sauda bintu Zam'a, kumuoa Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, kumuoa Zainab bintu Khuzaima na kumuoa Ummu Salama. Hawa ni wake wangapi? Wanne. Mtume alimuoa Sauda, na mtume baada ya kufiliwa na Khadija, mke aliyefuatia kuolewa ni mama Sauda, kisha ni mama Aisha. Wale wengine wote walikuja baada ya hawa wawili.
Kwa hivyo Mtume kumuoa Sauda na kumuoa Hafsa na kumuoa Zainab bintu Khuzaima na kumuoa Ummu Salama, hawa wote Mtume aliwaoa kwa sababu wanasema ulama ni ile alhikmatu alijtimaiya, kwa sababu wote hawa walifiliwa na waume. Ukianza na Sauda, alifiliwa na mume na yuko Makka. Kipindi kile familia au jamaa za mama Sauda hawajasilimu, ni makafiri. Ikawa mama Sauda yuwadhalilika katika mikono yao, kwa kuwa yeye ni nani? Ni Muislamu, ni mwanamke, hana mahali pa kwenda, hajui afanye nini. Na huku imetokea Mtume amefiliwa na mke wake mama Khadija. Mtume akamuoa mama Sauda, akamtoa katika idhlali aliyokuwa akiipata, akamweka katika baitu zaujia. Ukimsoma Hafsa bint Umar, Mtume alimuoa kwa sababu amefiliwa na nani? Na mume. Ukimsoma Zainab bintu Khuzaima, Mtume alimuoa baada ya kufiliwa na nani? Na mumewe. Ukimsoma Ummu Salama, Mtume alimuoa baada ya kufiliwa na Abu Salama. Kwa hivyo hii ulamai wameita, au hawa wanawake tuliowataja na wengineo, ulamai wamesema kama Mtume hawa amewaoa na kilichomsukuma kuwaoa ni ile alhikmatu alijtimaiya. Kisha Mtume kuna wanawake aliwaoa kwa ile inayoitwa ni alhikmatu tashri'iyya. Kuna wanawake Mtume, wanawake wawili ambao Mtume aliwaoa ni ile alhikmatu at-tashri'iyya, maana yake ni sheria. Hao wanawake ni wawili, ni Mama Aisha na Zainab bintu Jahsh. Mama Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, Jibrili akamjilia Mtume na kitambara. Jibrili akamjia Mtume na kitambara cheupe, akamwonyesha Mtume kile kitambara. Ghafla Mtume akiangalia kile kitambara akaiona sura ya Mama Aisha katika kile kitambara. Akamwambia Mwenyezi Mungu akwambia, hadhihi zaujatuka fi dunya wal akhirah, huyu atakuwa mke wako duniani na akhera, atakuwa mke wako huyu. Kwa hivyo masala ya Mtume kumwoa Mama Aisha ni masala Mtume ashaletewa sura ya Jibril kwamba huyu ndiye mkeo. Lakini Mtume vile vile alimuoa Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahshi ni mwanamke wa Kikureshi, aliolewa kwanza na Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ni kijana ambaye amelelewa na Mtume, watu wakawa muita Zaid bin ibn Muhammad. Zaid ibn Muhammad ni Zaid mtoto wa Muhammad. Sasa je, wewe utaoa mke wa mtoto wako? Akimwacha utamuoa? Mimi mtoto wangu wa kiume akimwacha mkewe ni binti yangu kwa namna yoyote, sina tena namna ya kumuoa. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kubatilisha masala ya atabanni, akataka kubatilisha masala ya mtu kujibandika mtoto mpaka ikawa mtoto yule yuampa hukumu za mtoto aliyemzaa. Alipomwacha Zainab, Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume, wewe umuoe nani? Zainab. Kwa hivyo ilikuwa ni alhikmatu tashriya, ni sheria ilikuwa yatengezwa watu wajue kwamba ukichukua mtoto ukimlea, maadamu hukumzaa wewe, ukimchukua mtoto ukamlea mpaka ukamuoza, akaenda akaishi na mke hawakuelewana, makaachana, na yule mke ankupendezea, oa. Fanya nini? Oa. Wala usifikirie ukasema watu watasemaje, oa. Kwa sababu gani? Mtume alifanya nini? Alimuoa Zainab. Tena ni la ajabu zaidi, Mtume alipotaka kumuoa Zainab, unajua Mtume alimtuma nani? Alimuita Zaid, yule yule aliyemwacha. Yaani wewe uache mke na mimi nitaka kumuoa, kisha nikutume wewe nenda ukamwambie nataka kumuoa. Waionaje? Ngumu kidogo.
Hasa Mtume alimuita Zaidi akamwambia haya maneno, yule yule mtalaka wako nenda kamwambie mimi nataka kumuoa. Zaidi asema nimekwenda nikifika ameketi, basi yale maumbile yake nikasikia kitu kimeniingia moyoni, kisha nikakumbuka, lakini Mtume ameniamrisha nimwambie. Akajikaza akamwambia Mtume anasema ataka kuoa. Hii imeitwa alhikmatu at-tashri'iyya. Hikma ya tatu wanasema ni alhikmatu siyasiya, ni hikma ya kisiasa. Na Mtume ambake ambao aliwaoa kwa sababu ya mambo ya siasa ni Juwairia bintul Harith, Ummu Habiba, Ramla bintu Abi Sufyan, Safiya bintu Huyayy ibn Akhtab, Maimuna bintul Harith. Hawa takriban ni wanawake watano: Juwairia, Ummu Habiba, Safia, Maimuna, takriban wanawake wanne. Hawa Mtume aliwaoa, ulamai wasema ni alhikmatu asiyasiya. Na kila mmoja katika hawa ukimsoma yale mazingira ya mpaka Mtume kumuoa, kulikuwa na mambo ya kisiasa iliyopitika nyuma, ili Mtume awavute watu kwa siasa waingie katika Uislamu. Mtume alikuwa akimuoa ule binti, akimuoa binti wale watu wote waingia kwenye Uislamu ala tul, kwa sababu mtoto wao au jamaa yao ameolewa na nani? Ameolewa na Mtume Muhammad. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ile inayoitwa alhikmatu asiyasi. Tumalizie ya mwisho. Ya mwisho wamesema ni alhikmatu ta'limiyya. Alhikmatu at-ta'limiyya. Mtume alioa wake wengi kwa sababu ya hikma ya kusomesha, kwa sababu hizi hukumu zetu za Kiislamu, hukumu zetu kuna nyingi ambazo tumezijua kupitia kwa wakeze Mtume. Kuna hikma nyingi ambazo tumezijua kupitia kwa wakeze Mtume, kwa sababu Mtume akifunga na wao chumba, sisi huku nje hatujui kuna nini, lakini kisha yule mke ndiye ambaye alikuwa akizungumza. Mama Aisha akimwambia kabbalani wa huwa saim, Mtume alinibusu hali ya kuwa amefunga. Watu wa fiqh waona, kumbe waweza ukambusu mke hali ya kuwa una nini, una swaumu. Je, Mtume alipombusu Mama Aisha tuliona sisi? Maswahaba waliona. Lakini alhikmatu taalimia, yale mambo yaliyokuwa yakifanyika nyuma ya stara, tumepata hukumu zake kupita kwa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine Mtume alikuwa katika dhurufu ambazo ni lazima mmoja katika wakezi amsaidie. Nimalizie mazungumzo yangu. Alipokuja mwanamke mmoja kwa Mtume, na Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha, akamwambia Mtume, nikipata hedhi nikitwahirika, nijitwahirishe vipi? Mtume akamwambia jitwahirishe sampuli fulani fulani fulani, kisha ukimaliza chukua pamba litie ile mafuta mazuri miski, ile pamba weka, kwa sababu tofauti na siku hizi. Kwa siku hizi hizi padi wanazotumia mashallah zimetengezwa ni madhubuti. Kipindi kile watu huchukua ni pamba akaweka, na tabia ya hedhi ikimalizika kama fiqh inavyozungumza huwa ina harufu kidogo. Ili kuondosha ile harufu, Mtume amwambia chukua pamba baada ya kujitahirisha, ile pamba weka miski, kisha weka. Yule mwanamke akamwambia Mtume, niweke wapi? Niweke vipi? Mtume akamwambia sikiliza, nimekwambia chukua pamba, weka miski, weka. Niweke wapi? Niweke vipi? Sasa ikawa ni mvutano. Mtume amwambia weka, amwambia vipi? Wapi? Mtume amwambia weka. Mama Aisha akajua kwamba Mtume hataki kwenda zaidi ya hapa, na Mama Aisha ashaelewa, akamshika mkono akamvutia kule ndani kule, akamwambia Mtume amaanisha weka hivi, weka hapa. Alhikmatu. Kwa hivyo Mtume kwa wake wanne tumesema ni hikma nne. Hikma ya kwanza Alhikmatu alijtimaiya. Ya pili alhikmatu tashri'iyya. Ya tatu alhikmatu siyasiya. Ya nne alhikmatu taalimia. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie tena tukutane siku ya Jumapili katika darasa letu la tafsiri insha Allah. Kesho Alhamisi itakuwa ndio Lailatul Nisfi min Shaaban. Kesho Alhamisi itakuwa ndio Lailatul Nisfi min Shaaban, na tutakuwa na dua hapa msikitini baada al-maghrib. Tutasoma zile Yasini tatu kama ada, tuombe na dua. Basi tuwaomba wazee nyote, ikiwezekana tushirikiane, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, atutengezee mambo yetu, ayajalie mambo yetu mwaka huu ambao tuingia yawe ni mambo ambayo ni ya kheri. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee Ramadhani kwa kheri na salama. Hayo inshallah tutafanya kesho Alhamisi baada al-maghrib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.